Ikiwa anazidi kupamba moto katika viwanja hivi vya Chinangali huku mkoani Dodoma, ambapo tamasha kubwa kabisa la Serengeti Music Festival linafanyika. Na kama tunakumbuka vizuri, leo ni siku ya pili miongoni mwa wasanii waliohudhuria siku ya leo, ambapo wamefanya moja la show ambalo limewacha watu na hamasa, matamanio ya kuendelea tena. Kwa mjomba Ukila,
Asante sana mjomba, nimefurahi.
ile show ilikuwa sio ya chini.
Mjomba, labda tuulizane, wewe ni nani na nani sio wewe?
Hapa tu maswali.
Sio tunaenda enda tu.
Hey! Maanisha nini kwanza ile nyimbo? Maana nyimbo yenye ujumbe mzito sana.
Mjomba, pale nataka tujuane nani ni nani na nani sio yeye.
Kuna watu inabidi wajitambulishe.
Lazima wajitambulishe.
Wana
Hatuwezi kuwa mtumwa imekuja kwaito upo, imekuja sebene ipo, zuku upo, salsa upo, amapiano mpaka amapiano. Star mzima unapiga amapiano, usikia aibu.
nchi yako unaiacha unaenda mapya.
Unaacha nchi yako unaenda amapiano.
Unamaanisha nini?
Ah, mjomba, lazima tupende vyetu.
Nchi inataka kazi, sasa utapeleka amapiano?
Eti kweli rafiki yangu. Kweli katika lugha zote 400, 200, 164. Makabila 120 napeleka amapiano Ulaya, vipi wewe? Umeachwaje?
Unafeli wapi? Bwana mjomba, ushindani ni mkubwa sana katika mziki wa Bongo Flava au mziki wetu wa Tanzania sasa hivi. Vijana wengi wamekuwa wakiingia katika mziki huu, lakini haufanyii poa mziki wetu wa Tanzania. Unawaambia nini?
Time is now, my brother, my sister. Time ni now, kwamba sasa hivi tunatakiwa tuhakikishe kwamba tunatohoa kutoka kwenye vilivyo vyetu, tunatengeneza ikawe kitu. Bado tuna nafasi kubwa, watu wanacheza na vitu vyao. Tuna content kubwa katika nchi yetu. Hatuwezi kuwa watumwa, kila kinachokuja tunabeba tu, haiwezekani. Haiwezekani. Wakati wa kubadilika ni sasa. Wakati wa kuanza kupromote vitu vyetu ni sasa. Wakati wa kutengeneza vitu vyetu na kutohoa ni sasa, sio wakati mwingine. Yeah.
Wasanii wao ambao wanakuja juu wamekuwa na tabia ya kufuata mikumbo. Kama unavyosema, mtu kamuona star huyu kaimba nyimbo hii labda si ya kwetu, asili yetu, na wao
Ndio yule pale tumemuuliza wewe ni nani, acha ushamba.
aje.
Ule ni ushamba, ujieleze wewe ni nani? Wapi upo? Umeenda tumekutuma kama nchi, unakuja hapa umebadilika, ueleweki, kwako upo kule haupo, haujulikani ulipo. Wewe ni nani? Mjomba.
Tukazungumzia kuhusu kazi, tunaona kila siku nyimbo zinatoka mpya. Umeandalia nini labda sasa hivi, maana album nini na nini, mjomba umekuwa.
Mimi baada ya Tausi nafikiria kama nitatoa baada ya miezi 6 au mwaka mmoja, inategemea. Lakini Tausi hiyo hapo nimewapa, wahangaike nayo.
Tumalizie tena kuongea na vijana ambao wanatamani kufanya vizuri zaidi katika tasnia ya music industry. Unawaambia nini ili kesho na kesho kutwa na wajije?
Dunia inahitaji chakula cha mziki. Watengeneze kazi nzuri, waache kutegemea kiki kupeleka mziki, watengeneze mziki, kiki ije ifuate. Ndio kitu pekee ninachoweza nikawaambia.
Wanatumia sana majina yao au wanatumia sana mziki wao ambao jina wanalo wamejenga Tanzania au katika nchi yetu katika kusambaza mziki wetu. Unawaambia nini labda katika kukuza tasnia au kazi zao?
Mimi sina cha kuambia zaidi ya kuambia kwamba tu concentrate, tutengenezeni vitu vyetu, tusimame. Basi mimi mjomba, ukiniuliza nitarudi hapo hapo, tusimame na vitu vyetu, hakuna namna nyingine.
Wajenge kitu kinachoeleweka.
Kabisa mjomba, asante sana.
Asante sana.